Parents, teachers to organize more of this.
Familia moja katika eneo la kijiji cha Maguti katika eneo bunge la Nambale kwenye kaunti ya Busia wanaitaka serikali kuingilia kati ili kuwasaidia kutatua mzozo wa ardhi unaowakumba baada ya boma lao kuzungushiwa ua na kuzingirwa huku akikosa njia ya kutoka wala kuingia katika makazi yao. Kulingana na Paul Obonyo, mzee mwenye boma hilo, anadai kwamba ndugu zake walijaribu kunyakua ardhi aliyokuwa amepewa na marehemu babake, huku wakizingira shamba hilo na kufunga njia za kuingia na kutoka, akishindwa jinsi ya kutoka wala kuingia katika makazi yake na kusababisha watoto wake kukosa kwenda shuleni kwa siku kadhaa zilizopita. Aidha, familia hiyo pia imelaumu utawala wa eneo hilo kwa kukosa kuingilia kati tatizo hilo.
Nimeamka asubuhi ya last week nikapata kwamba njia imefungwa kila mahali. Nikaenda kwa chifu nikaripoti, nikaenda kwa polisi nikaripoti, na sijaona chochote kile wakinisaidia. Naomba OCS wa Nambale, OCPD, DCI, County Commissioner wakuja wanisaidie, kwa sababu sina vile naweza toka hata niende nje kutafutia watoto chakula.
Nilipata ripoti on Friday, nimefungua njia kila mahali, nikatuma aliyekuwa bibi yangu, nikamwambia aende apeleke ripoti kwa administration. Vile alienda administration, kufika leo Thursday, hakuna ripoti yenye tumepata usaidizi kutoka kwa ofisi.
Jana huyu mkaaji alikuja kuniambia mimi amenifungia jina, nikashangaa, nikamuuliza ai, shida iko wapi? Natakana amani ikue kwa boma. Nikakuja nikashuhudia, nikaona amefunga, nikauliza umeshaambia wakubwa wetu? Kwa sababu ikuwa hajaniambia wamenidharau.
Na kwingineko, mpango ulioimarishwa wa kumng'atua naibu wa rais Rigathi Gachagua.